Unajua tu tuliamua, na katika kila kitu ukiamua, unajua nothing come for free. Unaona, lazima ufight kupata chenye unahitaji. Tunahitaji vitu zikuwe cheap, alafu maisha iwe tu kawaida. Si unajua maisha ikipanda sana, wenye hatuna pesa tunaumia. Vitu zinapanda sana sana, so maskini kidogo tunaumia. Yeah.
Unatamani kuhama Kenya kuja Tanzania?
Nataka kuolewa Tanzania.
Kwa una mpango wa kuolewa Tanzania?
Na mpango kabisa.
Mchumba umeshampata bado?
Sijapata ndugu yangu, ndio natafuta.
Ati?
Kidogo huwa sipendi kusimamishwa simamishwa na wanaume. So sijui nitampata wapi. Wabongo lakini waongo. Huku wanaume waongo sana.
We.
Waongo alafu wapendi kuomba pesa. Ukimwomba pesa anaingia mitini.
Wabongo.
Wengi wanataka kupewa. Mtu akikuona hivi anaanza kuona ni kama una pesa. Akishakaa aone umpi pesa ana run away.
Bongo.
Harmonize sio kimapenzi, sio type yangu. Unaona? Mimi napenda wanaume warefu wembamba.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, leo nimekuja kupiga story hapa na mrembo kutoka Kenya ambaye ni Kutu Mkenya huyo. Kama mnavyomuona mbele yako amependeza kweli kweli, miwani mikubwa, nywele nzuri. Mtazamaji, kama mnavyomuona akiwa ametabasamu kweli kweli. Tuzungumze machache kidogo. Nadhani unafahamu hali ambayo inaendelea kwa sasa nchini Kenya, maandamano ya hapa na pale, na unaona kabisa madhara ya maandamano yanavyotokea kule Kenya. Sasa Kutu Mkenya yuko Tanzania, atazungumza mambo mengi kweli kweli ndani ya PTV Tanzania, na atazungumza kuhusu mahusiano yake bwana. Maana tunaona muda mwingi anakuja Bongo. Je, ana mpango wa kutafuta mwanaume Bongo ama ana harakati nyingine ambazo zinamleta Bongo? Kwa hiyo mambo mengi atazungumza ndani ya PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town. Sasa twende moja kwa moja tukamsikie Kutu Mkenya ndani ya PTV Tanzania. E bwana mrembo, ni aje?
Poa sana.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Karibu sana Tanzania.
Asante.
Vipi hali ya Kenya?
Hali sio tete sana vile kwa saa hii. Yeah.
Hebu tupe chanzo ilikuwa ni nini hasa mpaka maandamano kama yale?
Ni Wakenya hatukuwa tunataka mswada wa pesa upitishwe kwa sababu vitu zimekuwa high sana. So kama Wakenya, maana sisi ni mashujaa, ndio maana tukaamua kufanya kama tulivyofanya. Yeah.
Mmejitoa kweli kweli, kwa nini?
Tumejitoa sana kwa kweli, tumejitoa mpaka tukafikia mahali kuingia bungeni na kula chakula na baadhi kuvaa nguo za hao wakubwa wakubwa ya za speaker. So tulijitahidi sana kwa kweli. Ya, na tear gas pia tulikula sana, lakini bado tupo. Yeah.
Labda ujasiri ule mliutoa wapi?
Unajua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. So Kenya tukishaamua tuko na umoja, na ndio unaona ilikuwa ni Kenya nzima watu waliandamana, wasanii wakubwa wakubwa wakajitokeza. Yeah, so ilikuwa iko sawa. Yeah.
Labda nini hatima yenu mnachotaka nyinyi?
Tunahitaji vitu zikuwe cheap, alafu maisha iwe tu kawaida. Si unajua maisha ikipanda sana, wenye hatuna pesa tunaumia. Vitu zinapanda sana sana, so maskini kidogo tunaumia.
Unadhani mpaka hapa mlipofika kitu gani ambacho mmeshakipata?
Kwa sababu kuna baadhi ya vitu zilipunguzwa. Yeah. Yeah.
Mmeshaanza kupata mwafaka sasa.
Nafikiri the more tunaendelea kila kitu itakuwa sawa na tutarudi kawaida kabisa. Yeah.
Umekuja Tanzania mpaka sasa hivi, labda unajua kinachoendelea Kenya?
Nimeingia jana. Yeah, so naona bado kuna issues lakini kila kitu itakuwa sawa. Yeah.
Sawa, karibu sana Tanzania, nchi ya amani kabisa.
Na Tanzania huwa sana sana nafanya kazi huku. So kazi zangu nyingi mimi nafanyia Tanzania. So nahisi ni kote kote nipo comfortable. Yeah.
Ukiwa pale Kenya, ukiwa Tanzania, yani sehemu gani ambayo una enjoy kabisa maisha?
Tanzania vitu ziko rahisi. Ukienda hotelini kula chakula ni rahisi kuliko Kenya. Usafiri pia ni rahisi kuliko Kenya.
Yeah.
Unatamani kuhama Kenya kuja Tanzania?
Nataka kuolewa Tanzania.
Kwa una mpango wa kuolewa Tanzania?
Na mpango kabisa.
Mchumba umeshampata bado?
Ah, sijapata ndugu yangu, ndio natafuta.
Ati?
Sijapata, ndio natafuta.
Na sasa hivi unatafuta tafuta.
Ndio natafuta tafuta mwenye ako available anitafute tu.
Unatumia njia gani kutafuta mchumba?
Mimi kwa kweli sijatumia kwa sababu mara mingi mi nipo busy kufanya kazi. Kama nikiwa Kenya nipo busy kwa kazi zangu, nikija huku nipo busy na mambo ya kushoot shoot content, movie ya vitu kama hizo. So muda wa kutafuta mchumba mi sijui wanatafuta wapi. Nafikiri tu sijui nitaonana naye wapi, maana kidogo huwa sipendi kusimamishwa simamishwa na wanaume. So sijui nitampata wapi.
Kusimamishwa labda barabarani au wapi?
Barabarani mimi sisimami mwanaume akinisimamisha. Yeah.
Unadhani ukipata mchumba kutoka Tanzania ndio utaenjoy naye vizuri kabisa tofauti na Kenya?
Sina mpango wa kuolewa Kenya, ndio maana. Yes, unajua ni vizuri pia kubadilisha mazingira.
Hauna mpango wa kuolewa Kenya?
Sina mpango wa kuolewa Kenya.
Napenda TZ huko au sio? Wabongo.
Wabongo lakini waongo. Huku wanaume waongo sana.
We.
Waongo alafu wapendi kuomba pesa. Ukimwomba pesa anaingia mitini.
Wabongo.
Wengi wanataka kupewa. Alafu sasa sisi Kikenya mwanamke kupea mwanaume pesa unaona kama unakosea. Actually mahali nimetoka au kabila yangu ni kama laana fulani mwanaume kupewa pesa na mwanamke. Yeah.
Kule kwenu.
Yeah, kwa sababu even hata mwanaume ndio mtu anafaa struggle. Yeah. Waliambiwa watakula njuani. Sasa mbona unataka kula kivulini?
Kwa hiyo tangu uje Tanzania mpaka sasa hivi bado hujapata mtu ambaye kwamba ana malengo na wewe?
Napatana na waongo.
Waongo nakutana nao.
Mtu akikuona hivi anaanza kuona ni kama una pesa, akishakaa aone umpi pesa ana run away.
Bongo.
Wa Tanzania. Nadhani katika maisha yangu nizaliwe nimeingia kwa mahusiano serious moja. Ya sijai kupata mtu mwenye mimi nimempenda nikaamua na najitoa kwake, kwa sababu unajua mahusiano yana madhara sana. Ya unajua mahusiano usipopata mtu mnaendana iko na madhara sana. Utapata mnaanza kustressiana, wengine wanajinyonga, wengine wanakuwa na stress, wanatembea kama machizi. So hizo vitu najaribu sana kuepukana nazo. Mi kwanza sipendi stress. Yeah, so nakaa tu ila naamini Mungu atamleta mtu sahihi kwangu.
Nadhani mwanzoni kabisa wakati unaanza kuja Tanzania ulichora tattoo kwenye mwili wako, tattoo ya Harmonize. Ilikuwaje?
Ya, kwa sababu nampenda Harmonize, ipo hapa kifuani na mgongoni na kuna ya mguuni. Ya mguu nimechora sijakawia sana. Nafikiri iko na kama miezi miwili mitatu ya mguuni. Yeah, so kwa sababu nampenda, mimi ni fan wake. Yeah, na ndio maana huwa anafanya mpaka cover za nyimbo yake.
Harmonize ni mwanamuziki wa aina gani kwa upande wako?
Ni mwanamuziki mwenye huwa na nikisikia nyimbo zake I'm happy.
Nakumbuka ulivyoenda pale Clouds hukupata nafasi ya kumsogelea Harmonize. Kitu gani ambacho kilikwamisha wewe kuto kuonana na Harmonize?
Unajua ilikuwa ni sijui tuseme mtu mwenye nimeishi kumuona kwa media alafu kuona, manake mimi nikienda pale Clouds sikuwa natarajia kama nitamuona. Nilienda kama tu kutafuta nafasi ya kupeleka nyimbo ambayo nilikuwa nimetoa Ndia X. Sasa nilipofika pale nikaambiwa Harmonize mwenyewe yupo, so ilikuwa it is, yani ilikuwa ni kitu mimi sijatarajia kuona mtu kama yule, ilikuwa was, yani sijui nisemeje, but ilikuwa sijatarajia. Ndio unaona hata pale tuliposalimiana nilishindwa cha kuongea na nikaacha tu aende kwa sababu sikuwa na cha kusema. Yeah.
Wengi walizungumza kwamba labda unatamani kuingia kwenye mahusiano na Harmonize kwa sababu namna ulivyoanza kujichora tattoo ukaanza vitu hivi na hivi, hii ilikuwaje?
Mimi sijatamani kuingia mahusiano na Harmonize kwa sababu unajua kuna tofauti ya kupenda mtu kama fan na kumpenda kama mpenzi. Harmonize sio kimapenzi, sio type yangu, unaona. Mimi napenda wanaume warefu wembamba, unaona. Ila mimi nampenda Harmonize na ndio maana nimechora tattoo kama fan wake. Yaani mimi ni fan, sio kimahusiano, hapana. Napenda wanaume warefu afu wembamba. Nikitembea na mwanaume akinishikilia mimi namfika hapa. So hiyo ndio raha yangu.
Harmonize ni mfupi.
Sio ile level mimi nataka, so hajafikia level yangu.
Unajua kila mtu katika maisha unafaa uishi na mtu mwenye unaenjoy maisha. Tuko na chance moja ya kuishi, so usijiforce kuishi na mtu kwa sababu ya pesa alafu huo una raha. Mimi nataka nikiishi na mwanaume na enjoy, nasikia raha, si eti mambo ya pesa, but I need to be happy all the time. Yeah, so kuna type fulani nataka. Kuna watu wengine nao utapata wanataka watu wafupi kwa sababu maybe mwanamke ni mrefu ama nini, ya hivyo hivyo.
Siku ya kwanza ulioingia kwenye mahusiano na ukajuta ilikuwa ni mwaka gani?
Sio mbali, ni huu mwaka.
Ni mwaka huu?
Yeah, nilijaribu tu lakini nikajuta sana na nikaapa sitaki tena, acha nitulie.
Ilikuwa ni Bongo ama Kenya?
Hapa hapa tu.
Tanzania.
Eh, unajua katika kila kitu ni kujaribu. So nikajaribu lakini nimejuta sana, ila kwa sababu mtu mmoja hawezi fanya ukachukia kila mtu, ndio hivyo.
Ulidumu naye kwa muda gani?
Ah, tulikaa kama miezi 3.
Miezi 3.
Mimi nikaona hapa, unajua mi nikaona ni stress, so mi nikaondoka nikaenda Kenya ili kuondoa zile stress. Unajua ukiwa karibu na mtu unamuona ni, lakini ukishaenda mbali basi unapotelea. Na sasa nimekuja wala niliblock everything, so sikumbuki hata sasa.
Labda mwanaume huyo alikuja na swaga zipi?
Alikuwa ni mtu tu simple na ni mtu ni hizo type zangu napenda.
Tall.
Ah, watatu hao wanaume warefu.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking,